Aliyesema umsamehe mwenzako na ili naye Mungu Baba akusamehe. Ni kweli hao watu ulifanya biashara na wao na walikuangusha. Hao watu ulifanya biashara na wao na walikunyang'anya pesa. Hao watu ulifanya biashara na wao wakakuibia. Yesu anasema wasamehe. Ni kweli huyo mzee amekufanya madharau kwa miaka mingi. Ni kweli huyo mzee hata vita ya mwili amekuchapa, amekuwa akikudanganya na wamama wengine na wanawake wengine. Neno inasema umsamehe. Ni kweli rahisi kumsamehea mtu, bali neno inasema msamehe. Ni kweli huyo mke wako mambo amekuonyesha mengi, mambo mengi amekutendea, hata amekudanganya na wanaume wengine, lakini neno inasema umsamehe. Ni kweli wakati wazazi wenu walikufa, watu wenu waliwafukuza kwenu na wakachukua mali yenu na wakagawanya na wakawafukuza, wakachukua mashamba yenu kwa sababu wazazi wenu wamekufa. Neno inasema hata kama walifanya hivyo uwasamehe. Ni kweli wakati bwana yako alikufa, ulifukuzwa na watu wao, walikufukuza kwenu nyumbani, mahali ulikuwa umeolewa. Neno inasema hata kama walifanya hivyo uwasamehe. Msamaha wa kweli uko na gharama, na gharama ni kusikia uzito wa kusameheana. Lakini neno lasema samehea huyo mtu, samehea huyo mtu. Kunayo milango huwa inafunguka wakati unasameheana. Kunayo milango ambayo inakuwa wazi wakati umesamehea.
Msamaha wa dhambi, msamaha wa dhambi.
Hata wewe mwenyewe ulisamehewa na Yesu, na sio ati ulikuwa mzuri sana. Hapana, la hasha, ulikuwa mbaya, lakini Yesu mwenyewe alikuwa msalabani akakusamehea. Ulikuwa umefanya usherati, ulikuwa umefanya wizi, ulikuwa umeua, ulikuwa umefanya maovu mengi sana, lakini neno lasema ya kwamba kwa sababu Yesu alikusamehea, hata wewe samehea. Oh yes.
Msamaha wa dhambi, msamaha, msamaha wa dhambi. Samehe mwenzako, msamehe mume wako, samehe bibi yako, samehe rafiki yako, samehe watoto wako, samehe, msamehe, samehe, msamehe.
Walinena maneno yako mabaya, neno lasema samehe. Walikuwekelea mambo mengi magumu, hata mengine wewe mwenyewe uliyasikia na wao. Neno lasema wasamehe. Msamaha hufungua milango mingi. Yesu alisema samehea mwenzako.